Wamelogwa, wameshikwa kiakili. Mtu akishikwa kiakili, hata uongee vipi, hata ukafurama, hawezi hata wakasikia, hata ukawakata miguu.
Ya, ni kweli. Yaani maneno kibao, hivyo yani. Kwa hiyo tushazoea.
Na sasa labda ndoa yenu mpaka sasa ina miezi mingapi au ina muda gani?
Mpaka saizi huu tunaenda kumaliza mwezi wa 5. Ni.
Tolewe kabla hajapata yule mchumba.
Wale watoto, narudia tena, wamelogwa, wameshikwa kiakili. Mtu akishikwa kiakili, hata uongee vipi, hata ukafurama, hawezi hata wakasikia, hata ukawakata miguu, hawezi kusikia kwa sababu tayari wako kwa mpuzi tu, wamefungwa fungwa kiakili tu.
Lakini pia yeye anasema anamwamini Mungu na nyie kama ndo hivyo, na yeye anasema Yesu alishawahi kumuonesha mbingu na watu wanakula bata. Nyie hamwendi mbinguni kulingana na kasi kubwa ambayo mnaipinga ndoa. Unalizungumziaje hili?
Sasa ukisikiliza maneno yako utaona ni mtu mwenye akili yule. Hivi anavuta bangi, mbingu alichungulia wapi? Alichungulia wapi mbingu akaona kuna senge baki huko kwa alipochungulia? Yule ana akili, yule ni mvuta bangi. Mvuta bangi kabisa yule. Hana akili, yaani msikiliza maneno yake afu unakuja hebu mwandishi habari unaona kama naona unanichosha kwanza. Sijui unaelewa? Yaani naona kama unanichosha. Usiniletee maneno ya mtu ambaye hana akili. Yule hana akili, ni maneno ya mvuta bangi. Ushiona yule mavuta bangi akishavuta anaweza kuambia Yesu huyo hapa. Yesu ni ndio yeye yule chizi.
Wao wasiendelee ili wafike mbinguni. Ni hicho tu.
Kwamba labda wakiendelea, wewe unazungumzaje upande wao, watafika mbinguni?
Labda mbingu hiyo baba yao. Yaani wakiendelea kutupiga majungu hao wajomba zetu, hiyo mbingu ambayo wataenda labda iwe ya baba yao au ya mjomba wao. Ila tunataka tu kwanza tu watuheshimu, sisi tumeshapendana. Unajua watu wakishapendana kuachanisha ni ngumu sana. Yaani ngumu sana. Kama watafanikiwa kutuachanisha sisi basi tutaji.
Bwana, karibu tena katika chaneli yetu ya Amazing TV. Leo tupo nyumbani kwa shangazi ambao ni shangazi yake wa wale watoto mapacha ambao wameolewa na mtoto wa Belita, ambao ni Jojo na Jeje ambao wameolewa na mtoto wa Belita. Lakini kwa upande ule kwamba kipindi tukiwa tunafanyia interview alisema kwamba shangazi na mjomba wamekuwa gumzo katika ndoa yao, na hapa mbele yako unayemuona ndo shangazi mwenyewe, shangazi wa wale mabinti wakubwa wanene vizuri, na leo ataenda kutupa full story kwa nini wanaipinga ndoa hiyo. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. E bwana shangazi, habari ya saizi labda?
Nzuri.
Okay, shangazi, kwamba katika ile ndoa imeonekana kwamba wale mapacha wakiwa wanalalamika kwamba nyinyi mmekuwa gumzo kuipinga ndoa ile. Je, sasa wewe kama shangazi unazungumziaje swala hili?
Sio wanalalamika, wale watoto hawana akili. Hata kama mzazi, lazima mzazi yoyote alalamike. Mapacha wawili kuolewa na mtu mmoja, alafu mtu mwenyewe hana chochote, yani hana mbele wala hana nyuma. Hata kama wewe sio unalalamika, ninaumia kutoka moyoni. Huyo mtu anayesema Magumashi huyo, anajiita Magumashi, mtoto wa Belita, ni mtu ambaye hana maisha, hana hata hela. Anaweza kuishije na wao washangazi zangu? Hivi mnajua jinsi ya kulea mapacha kweli? Anajua? Mpaka wamefika pale. Ule mtaji wa duka unaoona nimekopa vikoba. Niwafungulie maana wale watoto shule walikataa. Waligoma kwenda shule. Nikaumiza kichwa nifanyeje? Nikabidi sasa nikakope niwafungulie nini? Duka. Kwa yule mwanaume asije akaliona lile duka, akawateka watoto wangu wote akili, anajiona yeye ana akili kumbe hana akili. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwanza huyu naona kama akili fulani zimeruka kwa sababu alikuwa anatangaza anamtaka huyu mwigizaji huyu wa kike, anaitwa nani huyu mwigizaji wa kike huyu?
Wa Wema Sepetu
Anaitwa Wema Sepetu. Anamtaka Wema Sepetu, vyombo vya habari vimtangazie, sijui nani vimtangazie. Ukimwona ni mtu mwenye akili kweli kwa hadhi ile.
pia alisema namtaka na Hamisa Mobetto.
Kwa mtazamo tu ukimwona mtu kama yule, mtamuona mwenye akili kweli? Yaani wakina Wema, wakina Hamisa Mobetto waweze kuwa na watu na kina watu waziri, wafanya biashara wakubwa, wawe na kapuku kama yule ambaye hana hata biashara hata moja kweli?
Lakini Mungu kamshushia hivyo kama hivyo kapata hao watoto mapacha. Lakini wewe sasa kwako imekuwa kama shangazi, imeonekana kama wewe ndio kipingamizi kikubwa.
Kawapata kawaloga. Wale wamewaloga. Amewaloga kwa sura gani nzuri? Kwa sura hana.
Okay, asante. Umesema kwamba mjomba na shangazi kwamba lao ni moja,
Ya, ni kweli. Yaani lao ni moja kabisa, yaani ni moja. Sipingi.
kwamba wote wamekuwa wakipinga ndoa yetu,
Kitambo kidogo.
lakini maneno ya mjomba na shangazi yamekuwa bado hayaishi.
Ya, hayaishi yani mpaka kesho. Hata yani mpaka inafika muda tunashinda hata kusalimiana njiani kwa sababu ya sisi kuolewa na mwanaume mmoja.
Na sasa labda wao watoto zao nao si wana mabinti, je, wameolewa au bado?
Ah, wameolewa kwa yani maneno ni shangazi na mjomba. Kwa upande wa watoto wao hawana shida kwa sababu watoto wao ni wapo rika moja na sisi. Kwa hiyo maneno yani wamekuwa hawaongei kama mjomba. So tushazoeana nao watoto wao. Kwa hiyo maisha yao na maisha yetu wenyewe wanaona ni sawa, kama sisi tumeridhia ni safi tu.
Okay, sasa labda turudi kwa upande wa mtoto wa Belita. Wewe unazungumzaje maneno ya shangazi na mjomba ambao ndio wamekuwa kipingamizi katika ndoa yenu?
Ya, mimi naona tu hawa wajomba zetu wamekosa kazi ya kufanya.
Mm.
Na wakiendelea hivi kufika mbinguni itakuwa shida sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwamba watulie, sisi wenyewe tumeshapendana na hatuwezi kuachana hata siku moja.
Mm.
Yaani wasio katarajia kuna kuachana.
Mm.
Yeah, sana sana tunaweza tukahama mji tukaenda mji mwingine unaofuata. Wasiendelee, tunachoomba wao wasiendelee ili wafike mbinguni. Ni hicho tu.
Kwamba labda wakiendelea, wewe unazungumzaje upande wao, watafika mbinguni?
Labda mbingu hiyo baba yao. Yaani wakiendelea kutupiga majungu hao wajomba zetu, hiyo mbingu ambayo
Kwamba shangazi, wewe umeonekana kama pingamizi na sasa saizi unasema kwamba ni kapuku. Sasa ni kapuku kivipi kama anaweza kuilea ile familia?
Analeaje wakati hana hela? Aseme analelewa na watoto wangu. Analelewaje? Eh? Hana kazi, hana hela, anaeleaje? Hivi kweli ndugu taarifa habari na usinitibue. Hivi analeaje? Hivi unajua maana kulea, ana hela yule ya kulea zile familia. Eh? Yule nina mpango kabambe na yeye. Atanijua mimi ndo, yani ndo shangazi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na hapa mimi ninachokijua watoto wangu hawajaolewa. Hawajaolewa.
Hawajaolewa kivipi? Na inasemekana kwamba alisema alitoa mali ya kutosha na mkaja wa mama pia mlipokea.
Malige. Malige. Mimi sijaona mali zaidi ya kuambiwa sijui hivi unajua kuna mali na posa. Kuna posa na nini ile wanaita nini ile?
Mkaja wa mama.
Kuna lugha tu anaijua inaitwa nini? Inaitwa nini? Tekumbuka bwana. Ina barua, yani kishika barua inaletwa ile.
Kishika uchumba.
Ile barua inaletwa kama ijibiwe au isijibiwe. Ehe. Sasa ikishitaka ile inaletwa posa. Sasa yeye ikafanya hivyo. Mimi nilijua kama ile ni barua tunataka kujibu. 200,000, 200,000, kuna posa gani ya 200,000?
Kwa wenyewe mlikuwa mnataka shilingi ngapi?
Kuna mali gani ya 200,000? Ukiangalia wale watoto wamesoma ni kwa 200,000, wamelelewa kwa 200,000, wale si ametutukana na watu waliofanya hiyo sherehe nao ni kama tu pungwani nao walilogwa. Mimi sikushiriki kwenye ile sherehe. Nipo daa napigiwa, nipo daa kwamba wenzako wanafanywa hiyo sherehe. Wanangu, yani kwanza nilitetemeka, nilijisi ninapata pressure. Nikasema kwa mwanaume gani anaye ubavu wa kuoa watoto wangu wawili kwa 200,000? Si ametutusi yule. Yaani huyu mtoto wa Berita hanijui vizuri mimi, hanijui hata kidogo. Wale mabinti nitawatafutia mume ambaye anaweza kuwalinda, mume ambaye anaweza kuwajali, mume anaweza kuwalisha, mume anaweza kuwatunza kama nilivyowatunza. Asitegemee kwamba kile kiduka pale ndo kitaweza kuwalisha yeye pamoja na watoto wangu. Niliwafungulia kwa ajili ya watoto wangu tu. Kama niliweza kuwafungulia duka basi hata mume si yangu. Na mimi nitazunguka kila mahali napopajua mimi. Sijui mwelewa, niweze kuwanusuru wale watoto kwa sababu kwa kifikra tu haiwezekani eti watoto wangu wakaolewa na mtu kama yule afu tu wawili afu mtu ambaye ana hela. Hapana, hapa kimetumika alichokitumia na mimi ndo nitachokitumia. Na sisi hatusemi eti kuolewa watoto wetu ni bahati, wakati ni mkosi. Ule ni mkosi kwangu, sio bahati.
Kosi kivipi? Kumbuka kwamba kuna watoto saizi hawaolewi, mabinti wengi wamekuwa wakizalishwa wakiachwa nyumbani. Wewe umepata bahati, mashanga zako wameolewa wote wawili, tena kwa jamaa mmoja, lakini unashindwa kutoa shukrani na unasema ni mkosi kivipi?
Nitoe shukrani kwa kipi?
Kuna wazazi wanang'ang'ania watoto wao kuolewa wakazania kwamba ni bahati. Sio bahati, sio kila mtu anayekuja kuoa mwanao ni bahati. Wengine tu ni miskue. Kama yule bahati gani wakati anawategemea wanangu, kila kiduka nilichokifungulia utaniambia bahati, bahati gani hiyo?
Lakini yeye akijisifu kwamba lile duka limefungulia wenyewe ili waendelee kushinda pale.
Kwa hela zipi? Kwa hela zipi waliowafungulia? Aliwaambia kina nani waliwaambia nyinyi?
Ndio.
Natamani nimuone. Natamani tukutane uso kwa uso. Yeye mwanaume mimi mwanamke, lakini hataweza show yangu. Alifungua na bei ile duka li. Kwanza anazidi kunichanganya, anichukulia watoto wangu bado aseme duka nilofungua mimi akafungua. Hana akili kweli yule. Ni mpuuzi eh? Kumbe yule jamani mshenzi hivyo eh? Mimi pale sina mkwe. Sijajua kwanza kama watoto wangu kaolewa. Narudia tena, watoto wangu hawajaolewa. Hivyo.
Bali wamefanyaje?
Hao ni bahati, wengine tu ni miskue. Kama yule bahati gani wakati anawategemea wanangu, kila kiduka nilichokifungulia utaniambia bahati, bahati gani hiyo?
Lakini yeye akijisifu kwamba lile duka limefungulia wenyewe ili waendelee kushinda pale.
Kwa hela zipi? Kwa hela zipi waliowafungulia? Aliwaambia kina nani waliwaambia nyinyi?
Ndio.
Natamani nimuone. Natamani tukutane uso kwa uso. Yeye mwanaume mimi mwanamke, lakini hataweza show yangu. Alifungua na bei ile duka li. Kwanza anazidi kunichanganya, anichukulia watoto wangu bado aseme duka nilofungua mimi akafungua. Hana akili kweli yule. Ni mpuuzi eh? Kumbe yule jamani mshenzi hivyo eh? Mimi pale sina mkwe. Sijajua kwanza kama watoto wangu kaolewa. Narudia tena, watoto wangu hawajaolewa. Hivyo.
Bali wamefanyaje?
Wako kwa mpuuzi tu. Wamefungwa fungwa kiakili tu.
Lakini pia yeye anasema anamwamini Mungu na nyie kama ndo hivyo, na yeye anasema Yesu alishawahi kumuonesha mbingu na watu wanakula bata. Nyie hamwendi mbinguni kulingana na kasi kubwa ambayo mnaipinga ndoa. Unalizungumziaje hili?
Sasa ukisikiliza maneno yako utaona ni mtu mwenye akili yule. Hivi anavuta bangi, mbingu alichungulia wapi? Alichungulia wapi mbingu akaona kuna sengebaki huko kwa alipochungulia? Yule ana akili, yule ni mvuta bangi. Mvuta bangi kabisa yule. Hana akili, yaani msikiliza maneno yake afu unakuja hebu mwandishi habari unaona kama naona unanichosha kwanza. Sijui unaelewa? Yaani naona kama unanichosha. Usiniletee maneno ya mtu ambaye hana akili. Yule hana akili, ni maneno ya mvuta bangi. Ushiona yule mavuta bangi akishavuta anaweza kuambia Yesu huyo hapa. Yesu ni ndio yeye yule chizi. Analeta maneno mbingu alichungulia, mbingu achungulia wapi mbingu?
Anasema nakifahamu kitabu na Bible vizuri na anamfahamu Paulo kama mtume wa Mungu, lakini wewe unaenda kumchamba na kusema je, sasa watoto wale wewe kwa upande wako ulishawahi kuongea nao kwamba ukawazuia kwamba wasiolewe kabla hawajapata yule mchumba?
Wale watoto narudia tena wamelogwa. Wameshikwa kiakili. Mtu akishikwa kiakili hata uongee vipi, hata ukafurama, hawezi hata wakasikia, hata ukawakata miguu hawezi kusikia kwa sababu tayari wameshalogwa. Niliongea nao sana, nililia sana, nikawaambia tulieni, kama ni mume hata mume mwenye. Kwanza unaonaje watoto wangu walivyo wazuri?
Kiukweli ni hakika ni wazuri kabisa na wanang'aa vizuri.
Sasa kwa hiyo wale wameshikwa kiakili, sio akili zao.
Kwa hiyo kwamba inasema wewe unavyosema kama shangazi kwamba wamepewa dawa au wamepewa limbwata na yule jamaa.
Ndugu mwandishi wa habari, wewe mwenyewe kiakili ni mtu mzima, fikiria tu utapata jibu. Ni kweli amewapa dawa hizo. Hey.
Na sasa wewe sasa shangazi unasema wamewapa dawa kivipi? Na wao wanavyodai kwamba si wao wanampenda mme kama unavyowaona vile na kufa kuzikana.
Jamani, unanichosha. Wanampenda kutokana, nimeshakwambia mtu akishafungiwa wale madawa ni wasikio hawaoni. Kwa kusema wanampenda pale watasema tunampenda. Wale watoto wangu, yani yule bwana, yani watoto wangu wako tayari hata wamlambe miguu kutokana na zile dawa zao. Sio akili zao zile, wameshashikiwa akili. Sijui umeelewa? Isingekuwa ni akili zao kwa wale watoto wangu wazuri wasingekuwa kwa yule akasema yule ni bwana, yule bwana bwana gani kituko kile?
Lakini yule alimuomba na Mungu na pia aliwahi kumwambia hata mbunge anataka mchumba, kapata wachumba wawili. Lakini shangazi mtu umekuwa ukipinga. Kama ni issue ya mali, je, we mali unataka shingapi akupe? Yeye kama hivyo kauliza unataka shingapi akupe?
Hana mali za kunipa. Hana Mali za kunipa kwa sababu hana hata nyumba, hana hata gari, hana biashara. Mwenyewe tukimwangalia yupo yupo, kuvaa kwenyewe hakujui. Ndo atanipa nini?
Sasa atakupa nini kwamba hana hata gari? Kwani wewe unataka wakwe ambao wana magari?
Jamani, kiukweli kila mzazi anapenda mtoto wake aolewe sehemu nzuri. Ametoka hapa jin jin, maisha mazuri. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake akaanze sasa. Yaani hata kwanza hata yule hata naula kodi bodaboda kwa kodishia bodaboda watoto wangu hana. Hata hiyo bajaji hana.
Lakini watoto tumeona kwamba miezi 5 sasa kwenye ndoa wamekuwa vibonge. Ukimwangalia Doto kawa kibonge bala,
Wale ni sirika yao wako vile vile. Kaangalie picha za zamani na sasa. Mimi kwanza pale naona wamepungua. Kwa mtazamo wangu pale wamepungua. Wamepungua katika watu wanene, wale watoto ni wanene. Mimi na mjomba wake tu kwa upande wa kwetu, yani sisi ndo wembamba. Yani wengine wako tiputipu hivyo. Wanene ukiwaona pale wamepungua.
kwamba wamepungua, wapewi matunzo au awali. Mbona wanasema wanatunzwa vizuri?
Wanatuzwa wapi wakati hela duka ndo inaenda kulisha chakula? Yaani duka lile ndo linalowalisha wao. Wanatuzwa na mtu ambaye hana kazi jamani. Anawatunzaje wanangu wakati hana kazi?
Sasa shangazi, umesema lile duka uliwafungulia wewe, mtoto wa Belita akisema lile duka yeye ndo aliyefungua, mbona mnatuchanganya hapa?
Ndio maana kaambia huyo mpuuzi mshenzi ambaye alileta 200,000 anawezaje kufungua duka lile, duka la 200,000 lile? 200,000 kwa wasichana wawili alafu unajisifia umefungua duka, duka gani? 200,000 labda aseme alifungua kinini kigenge, lakini si duka. Duka la 200,000 umeliona wapi?
Kwa hiyo sasa kwamba na wewe unaungana na mjomba ambaye yeye anasema yani kama mali ingekuwa inatakiwa basi mumpe wakupe kama milioni 7. Wewe unaafiki hilo la mjomba la kakako?
Tena mjomba huyo kaka yangu naye milioni 7 ni ndogo, wale watoto tujawalelea milioni 7. Milioni 7 kwa kweli ni ndogo. Ni ndogo. Milioni 7 kwa mtu huyu, labda kwa mtu mmoja labda ningemuelewa. Lakini kwa watu wawili milioni 7 ushaionaga milioni 7 watu wawili. Wale watoto shule nilizowasomesha sema tu walikataa tu shule. Na kulea mapacha ni kazi. Akiumwa huyu anaumwa huyu. Akilia huyu analia huyu. Ukiwalisha unawalisha huyu. Ndo we. Hebu jamani msinishoshe.